Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama ametembelea wilaya ya Kwimba kutazama miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na wananchi kwa kuchangia nguvu kazi zao. Baada ya kufika kwenye zahanati ya Kadashi kwenye hii awamu ya hapa kazi tu, mkuu wa mkoa akaamua kuungana na wananchi kubeba mawe, huku kamati yake ya ulinzi na usalama yenyewe ikaamua kujikita kwenye kupasua mawe. Hii ni Ayo TV.
Mimi nawapongeza sana wananchi wa Kadashi. Sana. Nawapongeza sana, kusema kweli mmenishangaza kwa nguvu zenu hizi.
Asante.
Wananchi walitoa nini na nini?
Wananchi walichangia nguvu kazi yenye thamani ya milioni 21 na laki 3.
Hawakulipwa.
Wao hawakuwa wanalipwa, wao ndio walikuwa wanakuja kufanya kazi bila malipo.
Bila malipo.
Sema ni kwamba mawe wamesomba, msingi wamejenga, matofali haya yamefyatua wenyewe, wamejenga boma.
Fyatua.
Hizi hela ndio zimekuja kunani.
Nyie ni watu wa maendeleo kweli kweli. Endeleeni hivyo hivyo. Sawa jamani? Hata kwenye elimu endeleeni hivyo hivyo.
Tunapambana.
Yaani serikali hapa inapata moyo, mtu yote akija anasema hawa wananchi kweli ni wapenda maendeleo. Wako wengine Tanzania hii, Mwanza hii, wanasema tunasubiri serikali ije kujenga zahanati. Sasa nyinyi hapa ni tofauti. Nyinyi mmeamua hii serikali itatukuta huko huko, tujenge. Ndio maana na mimi nimepata kiburi cha kumwambia mkurugenzi, tarehe 1 mwezi wa 5 mimi nakuja hapa, lazima nikute pamekamilika kote hapa. Pamepigwa plaster, pamepigwa kila kitu, pamewekewa aluminium, pamepigwa ceiling board, kila kitu kipo hapa. Sawa jamani?
Sawa.
Kwa hiyo ndio ajenda yako mwenyekiti kwenye vikao.
Yaani ndivyo kabisa.
Tusimamishe maboma.
Sawa.
Mkurugenzi atamalizia.
Eh.
Asante sana.
Hata ukisimamisha 100 kwa mwaka, yote atamalizia. Wewe simamisha hata nyumba maboma 100 ya walimu, atamalizia yeye.
Ndio. Mkurugenzi. Hapo asante. Kwa kuwa naye anasikia mkurugenzi, nashukuru sana.
Akikataa wewe nipigie simu mimi.
Kwamba amekataa
Maelekezo yako. Alafu nione huyo mkurugenzi ataponea wapi. Wewe mkurugenzi unakataa maelekezo ya mkuu wa mkoa?
eti
Wewe kweli unajipenda wewe?
hamna kitu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.